Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa chama chetu cha Mapinduzi, pamoja na viongozi wote meza kuu. Niliye mbele yako naitwa Masache Njelu Kasaka, ndiye mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Lupa ndani ya wilaya ya Chunya, na nimekuja kuwawakilisha wananchi wa Chunya kuja kutoa neno la shukrani kwa yale mazuri ambayo umeweza kuyatufanyia katika kipindi cha uongozi wako awamu iliyopita. Katika upande wa afya umefanya mambo mengi makubwa na zaidi ya bilioni 10 tumeweza kuipata ndani ya wilaya yetu ya Chunya, na hospitali ya wilaya ambayo mwanzoni ilikuwa ni kama kituo cha afya, sasa ilifanyika upanuzi mkubwa, zaidi ya bilioni 7 zilipatikana pale. Tunasema asante, tunashukuru sana. Kwenye sekta ya elimu na kwenye umeweza kutugusa kwa kiasi kikubwa. Umejenga madarasa, umejenga shule za msingi mpya na za sekondari za kutosha, na sasa hivi tunapozungumza tumejenga shule mpya za sekondari 5 na sasa hivi kidato cha 5 na cha 6 tumepata 2. Haya yote ni mafanikio ya kipindi cha uongozi wako. Mheshimiwa Rais, katika upande wa maji, hasa upande wa vijijini, tumeweza kufanikiwa sana kwenye RUWASA, kata zote kuna miradi inaendelea, na sasa hivi kazi inayoendelea tunaamini miaka 5 inayokuja Chunya mjini tunaenda kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa umeme, hasa umeme vijijini, kazi kubwa imefanyika na maeneo yote yamepata umeme. Tunachokuomba sasa hivi tuweze kufikisha umeme kwa maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo, kwa kuwa Chunya shughuli zetu kubwa za uchimbaji zinafanywa kupitia na umeme. Mheshimiwa Rais, neno kubwa ni kusema neno la asante kwa shukrani kutoka kwa wananchi wa wilaya ya Chunya, na jambo moja ambalo amenituma kwao, wanaomba ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kuanzia Makongorosi kwenda Mkiwa ili uweze kutuunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Tabora pamoja na Singida. Nakushukuru sana, niukaribishe mkoa wa Mbeya na karibu sana Chunya. CCM oye!